فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema, ninazo gramu 150 za dhahabu zangu za mapambo ya mwanamke. Je, nizitolee zaka? Jawabu ni kwamba nisabu ya dhahabu ni uzito wa gramu 85. Dhahabu ikitimia uzito wa gramu 85 basi inakuwa imeshatimia nisabu, na kwa hiyo ikipitiwa na mwaka mzima kwa miezi ya mwandamo inapasa itolewe zaka. Lakini hapa pana tanbihi, nayo ni kwamba dhahabu pamoja na pesa huwa zinachukuliwa kama ni jinsi moja. Kwa hivyo mtu akiwa na dhahabu ambayo haikutimia nisabu na anazo pesa ambazo vile vile hazikutimia nisabu, lakini akichanganya viwili hivi, dhahabu yake pamoja na pesa zake, basi viwili hivi vitafikia nisabu, itampasa naam kutoa zakaa. Itakuwa anawajibika ikiwa vitapitiwa na mwaka mzima kuvitolea zakaa. Lakini ikiwa kimojawapo kimetimia nisabu, basi kile cha pili japo hakijatimia nisabu, itampasa nacho pia akitolee zakaa pamoja na kile ambacho kimetimia nisabu. Kwa mfano, mtu anazo pesa zimetimia nisabu, lakini dhahabu yake haikutimia gramu 85, basi anapotoa zaka ya pesa zake atatoa vile vile zaka ya dhahabu, kwa vile dhahabu itachanganywa na pesa zake, kwa sababu dhahabu na pesa inachukuliwa kama ni jinsi moja katika mali. Vile vile kinyume chake, kama dhahabu yake imetimia nisabu lakini pesa alizonazo ni kidogo, hazikutimia nisabu, basi anapotoa zaka ya dhahabu na zile pesa vile vile atazichanganya na dhahabu yake, avitolee vyote zaka pamoja unapofika wakati wake wa kutoa zaka. Wallahu a'lam.